Nahodha Shomari Kapombe ambaye atatufafanulia zaidi pia vile ambavyo mwalimu amewaeleza. Yeah. Kapombe, karibu sana, zungumza na wanahabari, waeleze maandalizi yenu kwa upande wa wachezaji, lakini kama kuna taarifa yoyote ambayo inapatikana huko kambini na sisi hatuifahamu, basi si vibaya ukiuza hiyo siri hapa kwa bei yoyote ile utakayotaka. Karibu sana.
Asante. Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua mchezo ni mkubwa na mchezo wenye hisia kubwa kwa Watanzania wote na mashabiki wa timu zote mbili. Sisi kama wachezaji wa Simba tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu kwenda kuonyesha mpira mzuri na kwenda kufight kupata ushindi katika mchezo huu. Wachezaji wote wako vizuri na kila mchezaji ana morali ya kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tuna imani kwamba kila mtu atakapopata nafasi katika mchezo wa kesho atajitoa kwa asilimia zaidi ya 100 ili kuhakikisha timu yake inafanya vizuri na timu yetu inafanya vizuri na tunawapa raha mashabiki wetu.
Asante Kapombe, na wakati wenu sasa wanahabari kumuuliza maswali manne. Tuanze hapa, nikipata mtu wa kunisaidia kusogeza hii nitashukuru zaidi. Shukrani.
Kapombe, umetoka kwenye mchezo mkubwa wa kimataifa na kuja tena Tanzania, mnakutana na watani wenu wa jadi Yanga. Vipi kuhusiana na kwa sababu wenyewe wanachukua kama kwa daraja la kwenda kwenye kuchukua ubingwa. Vipi mipango yenu, mmezungumza nini mkiwa kama wachezaji?
Tunajua kwamba tumetolewa katika mashindano ya kimataifa wiki iliyopita. Sisi kama wachezaji kutolewa katika mashindano kama yale imetuweka katika hali ngumu, kwa sababu malengo yalikuwa sio kufikia hatua ile na kutolewa katika hatua ile. Baada ya kutolewa katika mashindano yale, sisi kama wachezaji tuliweza tukakaa na tukajipanga na tukaongea, kwa sababu mchezo unaokuja ni mchezo mkubwa zaidi na wenye hisia kubwa kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tulivyotolewa kule, tunajua mashabiki wetu kitu gani walichokipata na walikuwa wanatarajia nini. Kwa hiyo wamekikosa kule, ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuwaandalie. Ni mchezo wa Yanga, tunatakiwa tuwaandalie kitu ambacho kitawarejesha katika hali yao ya kawaida. Cha kwanza naweza kusema hivi, mwalimu ametoka kutangulia kusema kwamba sisi hatuna pressure, hatuna pressure kabisa kwa sababu tumetoka kutolewa katika mashindano hayo, ili tuwe na pressure kubwa kuingia katika mchezo huu. Hiyo kitu cha kwanza, pressure sisi hatuna, tunakuja kucheza mchezo huu ikiwa na maandalizi yake kama michezo mingine ya ligi kuu. Lakini tu kinachowekwa mbele zaidi ni hisia ya mchezo huu kama ilivyozoeleka hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, na hilo swala la kubeba mzigo mkubwa sidhani kama linaweza likawa fursa zaidi kwetu sisi. Sisi tunachoangalia zaidi ni kwenda kuperform kile ambacho mwalimu ametuandalia wiki hii nzima, na na imani kwamba kitaenda kuweki na sisi tutapata matokeo mazuri.
Kuhusu ubingwa?
Na kuhusu ubingwa, sisi kama wachezaji tunaendelea kufight mpaka mechi ya mwisho, na kikubwa matokeo hapo mengine yatatokea.
Asante Shomari. Swali la tatu. Swali la tatu, tumesaliwa na nafasi mbili. Swali la tatu. Swali la tatu. Ya, bila shaka Shomari umejieleza vizuri zaidi. Asante sana na tunawatakia mchezo mwema.
Shukrani sana. Unajiuliza mama.
Unataka kujiuliza swali?
Asante, see you.
Ya, ndugu zangu, sehemu ya kwanza ya mkutano wetu imekamilika, na kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mdhamini mkuu wa